Tulizungumza kidogo na bosi wangu kidogo, akanambia, mama, unaona hii kukopeshana pesa ukampa mke wako ama mume akampa mke wake, mke akampa mume, walionaje? Kimimi vile nilipata na kulichukulia, ama mimi nikiwa ndani ya nyumba na niwe na mume wangu, mimi naona siwezi kumkopesha. Jambo la kwanza, kwa sababu utesi huanzia pale kwa kitu kidogo katika ndoa. Sa mtadaiana, mtapitishana, kisha itakuwa ni ugomvi. Heri nimpe, nimwambie mimi nakupa, sikukopeshi, lakini na wewe siku mimi ngikuitisha nipe, usiniletee masharti ati sijalipa nyumba, sijalipia watoto karo ya skuli, sijui sijakufanyia nini. Mimi yangu sitakukopesha, nitakupa. Na mimi wakati ule natarajia nikikwambia nipe, usianze kuniambia nishasikia, nitaangalia, waacha baadaye nitakupa. Pale pale pia mimi ngikuitisha, jijue wewe mwenyewe ya kwamba mimi pia ndikustiri na wewe pia unipe tena, unipe zaidi ya zile nilizokupa. Ndio pale twatia penzi likawa lizito na kawa pia hakutakuwa na ugomvi mwingi. Maana tukianza maneno anikopeshe, hapo katika nyumba kutakuwa na mvurutano kidogo. Siku ile utadai pesa yako, labda hana ukweli, lakini akikwambia we utaona kama hana, utaona ni madharau, amekudharau. Hasa ukiwa upande wa mtoto wa kike utaona amendharau kwa sababu mimi ni mume wake, namdai ya haki yangu, anakataa. Kwa hivyo mimi mambo ya kukopeshana ndani ya nyumba tuyaweke kando, ndio tujenge uhusiano mzuri ndani ya ndoa.